Ndiyo, karibu tena katika kipindi kingine ya mafundisho ya Biblia, na tumefika kwenye sura ya 10 ya Marko. Na sura ya 10 na Marko nimepanga katika vipengele 6. Na labda unajiuliza hivi vipengele hivi unavipata vipi? Mara nyingi ninaangalia mpangilio uliowekwa na katika Biblia yangu. Wakati mwingine ninaona kwamba kuna division fulani ambayo ninaiweka, lakini hiyo ni taratibu yangu ya kawaida katika mafundisho hayo. Na ni kwa sababu hatuingilii kiundani sana katika kila mafundisho, kwa hiyo tunaweza tukafanya hivi. Ukiingia kiundani zaidi utakuta kwamba labda kila kipengele unaenda kuikata katika vipengele vingine vidogo vidogo, na mwisho unaweza ukaingia kukagua neno kwa neno. Lakini hatufanyi hivyo katika mafundisho hayo. Tunataka kupata idea ya jinsi mafundisho yanavyokwenda katika Injili hiyo ya Marko. Kwa hiyo mpangilio ni kama hivi. Kwanza katika sura 12 za mwanzo ni mafundisho juu ya talaka, namna yani mafundisho juu ya kuachana kwa mume na mke. Halafu Yesu anawabariki watoto, mstari wa 13 hadi 16. Halafu kuna mtu anamjia ambaye ni tajiri na anataka kujua apataje maisha ya milele au uzima wa milele, ni mstari wa 17 hadi 31. Halafu Yesu anadokeza tena juu ya kufa na kufufuka kwake, 32 hadi 34. Halafu tunapata story moja juu ya wanafunzi, kati ya wanafunzi wa Yesu wawili wanakuja na wanahitaji kupata nafasi ya mbele katika utawala wake, na ni mstari wa 35 hadi 45. Halafu tunamalizia sura kwa kupata masimulizi juu ya jamaa ambaye aliponywa. Kwa hiyo ndio mpangilio unavyokwenda, lakini tunaanza na pale kwenye talaka. Na inakuwa hivi kwamba Yesu anaendelea kufundisha, anaendelea kuponya wagonjwa, yuko katika business yake ya kila siku. Mafarisayo wanamjia na wanakuwa na maswali, wanamuuliza hivi, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Yesu anawarudishia swali, anasema Musa anasemaje? Musa ni nabii wa Agano la Kale ambaye ni maarufu sana katika Biblia. Wakasema, yeye alisema ni okay ukimpa talaka. Yeye alisema, akawajibu sasa. Musa alitoa ruhusa hiyo kwa sababu mioyo yenu ilikuwa ni migumu sana. Lakini mpango wa Mungu haukuwa wanandoa waachane kamwe. Taratibu ni huo. Kusudi na maana ya ndoa ni kwamba watu wawili wanakuwa mmoja kwa muungano wa Mungu, na si halali kuvunja kilichounganishwa na Mungu. Huo ni mpango wa ndoa. Na wanafunzi sasa, unajua wamezoea kwamba watu wanaandika talaka, wanaachana, ndio utaratibu uliopo. Kwa hiyo nasema, mbona hiyo ni mbona tofauti hapo, vipi tena? Kwa hiyo wanakwenda, tusaidie, tufafanulie zaidi. Yesu anasema kila mtu atakayemwacha mke na kuoa mwingine anazini, na mke akimwacha mume na kuolewa na kwingine pia anazini. Full stop. Hasemi mengine. Katika Injili zingine tunapata ufafanuzi zaidi kidogo juu ya mambo hayo. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza zaidi tukianza kuangalia sehemu zingine, lakini kwa hapo inaishia hapo. Baada ya hapo wanaendelea na watu sasa wanaanza kumletea watoto wao, wanasema wanapenda awawekee mkono na awabariki. Lakini wanafunzi wakaona, mbona unamsumbua huyu bwana, jamani, watoto nini tena? Lakini Yesu hafurahii mawazo ya wanafunzi wake. Anasema leteni watoto. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watu kama watoto, watu ambaye ni wepesi kuelekezwa, wepesi kupokea. Na watoto ni wepesi kukubali ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukiwa na tuseme, nikisema akili za kitoto labda haitaeleweka vizuri, lakini tukiwa wepesi wa kupokea na kutafakari maneno ya Mungu, pia utawala wa Mungu ni rahisi kuipokea. Na alikuwa anawabariki. Kwa hiyo mnakumbuka katika sura iliyo tangulia alisema kwamba tunahitaji kuwaheshimu watoto. Na hapa anaonyesha kwa vitendo kwamba aliwaheshimu kwa sababu alichukua muda, aliwajali, aliwabariki.
Sasa baada ya hapo kuna tajiri anamjia Yesu. Anasema atumie njia gani apate uzima wa milele. Na inavyoonekana tunaposoma ni kwamba alikuwa mtu wa dini sana, alikuwa anafuata zile taratibu za dini, alikuwa anafanya kila kitu ambayo anastahili kufanya kufuatana na dini ya Kiyahudi. Yesu anaongeza kitu kimoja, anasema uza kila kitu halafu nifuate. Akampa changamoto. Huyu jamaa akasema hiyo ngumu, hiyo ngumu. Akashindwa, akaondoka zake, kwa sababu alithamani ule utajiri wake, alithamani vile vitu alivyokuwa amevikusanya, akaona hivyo ni vya maana, alishindwa kuachana nayo. Yesu akasema kwamba mali ni hatari kwa sababu ni rahisi kuipenda hata kuliko Mungu. Na anatumia mfano ambayo ni kitu kisichowezekana. Anasema kwamba ni rahisi zaidi kwa ngamia, yani mnyama mkubwa, kama hujawahi kuona ngamia anamzidi ng'ombe kwa ukubwa, ni mkubwa sana. Ni rahisi kwake kupitia katika jicho la shindano la kushona kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na wanafunzi wanasema, kama ni hivyo inawezekana kweli? Si hapo tumeshindwa wote? Yesu anawaambia kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Hapo anatuambia kwamba hakuna njia ya kuingia katika utawala wa Mungu pasipo neema ya Mungu, pasipo njia ya Mungu aliyotutayarishia. Yesu pia anasema yeyote atakayeweka Mungu mbele ya mali na familia hatakosa thawabu. Tunapomweka mbele Mungu tunapata thawabu, tunapata baraka ya hiyo. Halafu Yesu anaongea tena juu ya kufa na kufufuka kwake. Ameifanya sasa ni mara ya tatu ambayo inarudiwa katika Injili ya Marko. Halafu baada ya hapo tunapata ile story sasa ya wanafunzi wawili, na ni Yakobo na Yohana, vijana wa Zebedayo, wanamjia. Ukisoma hiyo sehemu katika Mathayo, pale inasema kwamba ni mama yao aliyokuja kuongea na Yesu. Unaona, kwa hiyo simulizi hizi zinapishana kidogo. Na inawezekana sijaingia sana katika mambo hayo bado, lakini ipo nafasi yake. Tutaongea juu ya namna ya waandishi walivyokuwa wakiandikia. Lakini saa nyingine utakuta kwamba simulizi inaweza ikawa tofauti katika kitabu kimoja kuliko kingine, kwa sababu waandishi wenyewe labda hawakuwepo katika ile tukio yenyewe. Wamesikia, wamepata information. Na ile information, unajua, baada ya muda unaweza ukielezea kitu, halafu mwingine ukamwelezea mtu wa kwanza, halafu huyu mtu wa kwanza anamuelezea mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Baada ya hapo hayo maelezo yanaweza yakabadilika kidogo. Bado point inawezekana ni ile ile, wala hakuna kitu ambayo kisema kwamba hutaelewa tukio lenyewe, lakini tofauti zinaweza kupatikana. Na hiyo tunaiona tunaposoma Biblia kwamba hiyo bila shaka ni sababu moja ya kwamba waandishi wanaoelezea tukio moja wanaweza wakawa na tofauti ndogo ndogo, lakini bado point ni ile ile. Kwa hiyo sio kwamba inaua ule ujumbe. Na shida ya hao ilikuwa kwamba wanahitaji kukaa mkono wa kushoto na kulia wa Mungu wake wakati anakuja katika utawala wake. Na inaonekana kwamba amekuwa akifundisha juu ya utawala wa Mungu, ya kwamba wakubwa ni watumishi, lakini inaonekana hiyo haijaingia. Kwa hiyo jamani, I say saa nyingine sisi wanadamu tuna kichwa kigumu kabisa, tunashindwa. Anyway, hivyo ilivyokuwa. Lakini anawaambia kwamba nafasi hizo hawezi akawapa kwa sababu zimepangiwa mbinguni, zimepangiwa na Mungu. Kwa hiyo yeye hawezi akasema kwamba au hawezi akabadilisha, au kwa sababu ni mpango ambao umeshawekwa tayari tangu zamani. Halafu tena anarudia kuwafundisha juu ya utawala wa Mungu, uongozi wa kimungu jinsi ulivyo kiutumishi, sio kiubosi.
Kwa hiyo anajaribu kuendelea kuwafundisha juu ya hiyo. Na anaonyesha hata yeye mwenyewe kwamba ingawa yeye ni mkuu, ni mtawala mkuu wa utawala wa Mungu, lakini bado yeye anatumikia watu. Na hasa katika kufa na kufufuka kwake atakuwa anatumikisha kusudi sisi tupewe wokovu. Kwa hiyo anajitoa kwa ajili ya wengine, na huo ndio utumishi wa kimungu, ndio utumishi wa kiutawala wa Mungu. Halafu tunamaliza hiyo sehemu na story moja ya Bartimayo. Sura hii inaeleza juu ya kipofu ambaye amepata taarifa za Yesu kwamba anaponya wagonjwa. Anafahamu hiyo, lakini unajua ni kipofu, na vipofu mara nyingi wanakaa na wanaombaomba. Kwa hiyo anakaa sehemu anaombaomba. Sasa anasikia kwamba Yesu atapita. Anaposikia hiyo anaanza kupiga kelele, anasema Yesu mwana wa Mungu, niponye. Yesu anamsikia na anamwambia imani yako imekuponya, na anaponya. Anapona. Kwa hiyo hiyo ni story inayofurahisha. Jamani, mambo ya Yesu yanafurahisha. Okay, tunajifunza nini katika sura hii ya 10? Tunajifunza kwamba kuachana kwa wanandoa si sawa. Kuna mafundisho zaidi sehemu zingine. Kwa hiyo kuna wakati ambayo inaweza ikawa sawa. Lakini kwa kawaida sio kwamba mnaachana tu, si kuandika talaka tu, hapana. Watoto ni wa maana sana na wanaweza kuwa mfano kwetu sisi watu wazima. Tunajifunza hiyo pia. Tunawahitaji kuwaheshimu na kuonyesha upendo. Tunajifunza kwamba ni rahisi kunaswa na mali na mengi mengine. Sio mali, huyu alikuwa ni tajiri. Labda wewe ni kitu kingine au mimi ni kitu kingine, lakini ni rahisi kunaswa na mambo ya dunia na kuyaweka mbele ya mambo ya Mungu. Kwa hiyo hiyo ni inatoa tahadhari hapo. Na kwa mara nyingine tena tunarudiwa kufundishwa kwamba utawala wa Mungu ni tofauti na utawala wa kidunia. Kwa hiyo utawala wa Mungu ni utawala kiutumishi, sio ya kutawala, yani kuambia watu wafanye, bali ni kuwatumikia watu. Tunajifunza pia kwamba imani inahusika katika kupokea uponyaji. Kwa hiyo hapo tumejifunza mengi na ni sura ya 10 na inaishia hapo. Na mpaka hapo tutakapoonana tena, naomba Mungu akubariki sana.